Mr. Speaker, Gakuya.
Order, members.
Mr. Speaker, mambo ya gavana wa Nairobi muliona juzi. Karibu saa hii huyu ndiye amesimamia pikipiki zote za Kenya. Saa hii vijana wanachukua tu pikipiki. Swali maana yale kanaenda matanga nyumbani. Swali gani? Asante, asante, asante. Naenda kwa mambo ya rally ya Kisumu, alafu nikae chini Mr. Speaker. Mr. Speaker, waoga. Alafu kuna mtu mwingine juzi tu ni amepewa kitu kingine kidogo, anaanza kutusumbua ati mtu anatutisha. Mimi Yesu Speaker good. Speaker good. Tuna na Wajaluo saa hii, Wajaluo ndio good. Tuna na Wajaluo saa hii na Waluya kidogo kama wakina nani, unaona. Asante.
Za angalia maslahi yenu. At stand patia muda. Nimepatia muda wa 14 March.
Order, member.
Yes.
Naambiwa niamuke na nimekaa kama hakuna mtu hapa.
Bwana gavana wao, kuna demokrasia ya kuongea na kufanya mambo ambayo wanataka kufanya, jinsi ambavyo tunafanya katika bunge la Jacaranda hapa. Kwa hivyo wakina Sifuna, wakina nani, wakina Babu wako na uhuru wa kwenda pale, waenda wanaungwa mkono na chochote ambacho kitafanyikia pale, pia wakuwe tayari kwa hicho, kwa sababu kwa hivyo wao wakienda pale haswa kulinda viongozi. Kwa hivyo hataki kuona mambo mengine ikifanyika pale. Wao wako uhuru wa kuongea na wananchi. Wakati ukifika, wananchi wataamua 2027 ikifika, njia ni upi. Mr. Speaker, nimesikia kwamba chama kimeshazinduliwa. Kwa hivyo chama chao watengalendo wataamua ni nani ambaye atapewa uongozi wa nchi. Mahali ambao tumefika, wananchi wamekuwa werevu, kwa sababu ili hali wao ndo na benefit. Mr. Speaker, wewe amejiandikisha kwa SHA, Pauline Musyoka wa Kalonzo Musyoka anatibiwa na SHA, lakini anakuja kuambia mwananchi kwamba hii SHA haifanyi kazi. Hii mahali tumefika, wananchi tumerevuka. Wewe watu wa viongozi wa upinzani watafute watu wajinga wa kudanganya. Mr. Speaker, mtu amesema hapa nchi ndani, Mr. Speaker. Otherwise tuachane na mambo na propaganda na uongo ambazo haziko katika mahali popote, Mr. Speaker.
Ndani. Hatuwezi kukua na CS wa security jambazi. Huyu mtu ndio alikuwa anasema ati Fred Matiang'i aliiba shamba ya Ruaraka. Hao nao wamefanya nini? Na mtu mwingine huko anajiita Sugu. Hawa watu inafaa wawekwe ndani. Hatuwezi kukuwa na CS ambaye ni mwizi. Hatuwezi kukuwa na MP ambaye ni mwizi. Waua nyinyi wote 2027. Wa Nairobi. Huyo mtu hata MP barabara ni mchapakazi. Alishindwa Nairobi mpaka akafukuzwa na Uhuru Kenyatta. Kidero alikuwa kabila gani? Kidero alikuwa kabila gani? Mjaluo alikula Nairobi kabila gani? Hata niwaambie, so watahakikisha biashara ya Nairobi imesimama. Tukichagua Mkikuyu anaitwa James Ma. Tukichagua Mkikuyu anaitwa James Bazuu. Si ni ukweli? Mkikuyu angekuwa ndio gavana wa Nairobi. Je, Mkikuyu angekuwa ndio gavana wa Nairobi. James Gakuya huyu. Mimi Kaguya huyu. Mimi maji wanaweza kubali wapeleke Kaguya sawa. Maji wanaweza kubali wapeleke Kaguya sawa. Unani James Kaguya. Unani James Kaguya atafanya. Uchafi imeoko, uchafi imeoko.
Enda ukae.
Imeoko.
Enda ukae.
Ongeza hapo. Ongeza hapo, wanajitangaza. Speaker, oh, wanajitangaza. Speaker, nataka kuenda kwa mada. Kuna threat, nataka kuenda kwa mada. Kuna threat yenye imetoka na Mr. Speaker na wanatupigia simu Mr. Speaker. But I want to inform the wanatupigia simu Mr. Speaker. But I want to inform the resident. I want to inform the resident of Kisumu, Mr. Speaker. We are coming with peace of Kisumu, Mr. Speaker. We are coming with peace. Sisi tunakuja party leader wa ODM James, mkuje musikie injili ya James Aggrey Orengo.
Huyo ndio mtu tumechagua kama party leader, na huyo ndio kama party leader, na huyo ndio mtu wa Kenya wamekubali ndio party leader wa ODM. Kama hutaki James Orengo na uko hapa, enda Uganda, ama uangalie ama ujinyonge. Enda Uganda ama uangalie ama ujinyonge. Juu Kenya pia iko na population mingi, watu wamejaa. Shida tupige. Sisi tunakuja Kisumu, na kama Kisumu, na kama mbaya ni mbaya, tumeamua tunakuwa mbaya ni mbaya, tumeamua tunakuja kutangaza peace, lakini hao watu wako njaa, tunakuja kama ni mbaya itakuwa mbaya, kwa sababu the president of this country hataki kutangaza peace, na sisi tunasema William Samoei Ruto anaenda nyumbani. Strong opposition, strong opposition imetoka. Sisi tunakuja na kuna watu watatu wametumwa, na hiyo tuko na full information and Mr. Zanga tu, lakini hujui huyo mtu na utabini hujui ni chochote. Sisi tuna kila mtu alizaliwa, so tunakuja hapa na nataka kuambia wakina Faruk, nataka kuambia wakina Raymond Omolo, nataka kuambia wakina Fred Raymond Omolo, nataka kuambia wakina Fred Ouda, sisi tunakuja. Nini ndio watu mnajiona eti kama mtu ameongea vibaya unakuja unashika mtu kwa nyumba yake, then anaenda anapatikana kwa choo ama wewe. Asante.
Mimi nilipotea, najua my Monday ama Tuesday nitakuwa na nyinyi hapa. Hapo hapa maybe wenye wananiwatch kwa platform Monday ama Tuesday nitakuwa na nyinyi hapa. Hapo hapa maybe wenye wananiwatch kwa platform mtu piga kura bure. Ni William Samoei Ruto. Nipe barabara yangu. Mimi wanasiasa wamenitupa pesa, si wanasiasa hata wa Kenya tu. Watu wa kumi vizuri pesa. Kwa sababu watu wa nyumbani sasa hivi ndio wamenitegemea. Wananipigia nywele sauce, tunafanya aje? Kwa sababu wanajuanga mimi naongea na Ruto direct. Hawajuangi hata kama Wakenya wasimame na mimi Mr. Speaker, hata kama nitapata tu watu 10, kila mtu atoe tu 2,000 2,000. Hiyo ni 20,000. Mimi pia niende ninunue ng'ombe pale. Nimesikia mtu ameongea hapa, imenichokoza Mr. Speaker. Hii mambo ya governor ya Nairobi, hiyo ndio nataka kuongelea kidogo, na hii hao watu wenye wameiba shamba ati mimi kupenda kwangu tu wameiba mashamba yote mpaka saa hizi zile mashamba wameweka Mr. Speaker. Siwe chakula kitu unaweza weka pale imee. Kwa hivyo Kasudi kama ni hizo masiwe wanalia, hizo chukua tu Mr. Speaker. Mr. Speaker, mada ingine kwa ballot kuchagua kiongozi kama governor, mkuwe very careful Mr. Speaker. Mimi kura yangu ni moja, iweze pitisha mtu, lakini mimi naomba tu watu wa Nairobi. Sasa watoto wetu wanakula, kila mtu anapakuliwa dengu, beseni ya kunawa imejaa Mr. Speaker. Watoto wanahara mbaya sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, tumeona uongozi ya huyu bubu Mr. Speaker. Huyu bubu mwenye amezaliwa, mwenye ako hapa Dandora amesimama hapa. Kakuya yeye pia anasimama gavana. Mr. Speaker, Babu Owino pia si mbaya sana. Naona amekuja hapa Mr. Speaker, naenda kudance kwa Nairobi. Chagua Mr. Speaker. Anaweza fanya kazi kwa sababu Speaker juu ya sura tu. Kwa hivyo Mr. Speaker, haya mimi naongelea ya Kisumu nimalize. Mr. President, nataka usikie hii maneno. Oh, Mr. Speaker, mimi naomba William Samoei Ruto kwa sababu sasa hii najua alienda nje. Ataumia kwa maandamano Kisumu ama kwa hiyo rally yenye watu wanaenda Kisumu Mr. Speaker. Oburu Odinga hajaruhusu rally yoyote. Kwa hivyo mwenye ataumia hapo, ambulance iwekwe hapo, ibebe watu ilete Mama Lucy kutana na Gaucho Mr. Speaker. Asanteni sana Mr. Speaker. Na mtu ukiumia kwa rally yenye Oburu Odinga hajatupea ruhusa, Gaucho, sindano ya ng'ombe na majeresani kwa matako Mr. Speaker. Asante sana.
Naitwa Alfred Odhiambo, mkaaji wa hapa Umoja na Jacaranda. Nilikuja tu mara moja siku nyingine hapa, lakini sikupewa nafasi, kumbe kulikuwa na process. But leo hii nataka nishukuru Mungu, na nilimtafuta akaniongelesha, na nilishukuru sana kunikaribisha hapa. Yangu ni machache kabisa. Mimi natoka chama cha Roots Party na tuko na seneta Wajackoyah. Mimi ni wa Roots, Mr. Speaker, mimi ni wa chama cha Roots Party na tarehe 23 mwezi wa 5 mwezi ujao tuta Miller anavai seneta Nairobi na Roots Party. Tunaomba hivi, tutakaa na president chini na tumeongea na Nairobi na naona iko simu kubwa, hakuna seneta. Sasa tunawaomba kwa heshima yenu, Cecil Miller atakuwa hapa hivi karibuni, awaongeleshe na tuuze ajenda za Roots Party.
Sisi Roots Party tunaenda moja kwa moja mpaka debeni na tutasimamisha kuanzia kuonana. Nimeona, so thank you very much. Mimi naitwa kidogo.
Haya, wananchi power. Mi naitwa Stanley Odhiambo, mi ni mkaaji hapa hapo kwa chief. Sasa mi ni wa Roots Party. Huyu ameshanena mengi, sasa siwezi rudia, ni hivyo vile ameongea. Asanteni sana.
Sema Jowi, Jowi,
Jowi, Jowi.
Asanteni sana bunge la wananchi. Mheshimiwa Cecil Miller senator atakuwa hapa hivi karibuni. Mr. Speaker, nimeshukuru maana security ya Jacaranda, bunge la Jacaranda iko imara, wamenikaribisha mzuri. Hata nilikuwa nakula miwa, hakuna mtu ameninyang'anya miwa. Inamaanisha hii bunge la Jacaranda ni bunge ambayo imepaa. Asante sana, wacha nirudi nilale kidogo.
Awinji.
Mimi ndio Kinyongo Mesheke, National Youth Leader, United Opposition. Mimi ndio nasimamia vijana Kenya mzima. Again, mimi ndio MCA wa Umoja Tu. Huyo mheshimiwa alikuwa hapa. Next year mimi ndiye MCA mwezi. Nasema hivi, tumekula shida home. Sataka kurectify si ama kabisa zaidi Mr. Speaker, ni 20 kabisa zaidi Mr. Speaker, ni 2022. Venye huyu jamaa alishinda na 22. Venye huyu jamaa alishinda na landslide. Naongea kuhusu James landslide. Naongea kuhusu James Mwangi Gakuya wa hivi. Mwangi Gakuya wa hivi. Hapa. Naongea kuhusu hapa. Naongea kuhusu hii. Hakuna mtu mwingine wa women hapo unaona ati unatoka Mount Kenya. Tushawachia wawili. Tushatoka Mount Kenya. Tushawachia wawili. Tushawachia Millicent Omanga na Moraa John. Tushawachia Millicent Omanga na Moraa John. Wachague mmoja. Ile kitu Sakaja anafanya saa hii kidogo tu, asubuhi na mapema. Na mimi naomba hii hata hiyo watu wengine hawa. Na mimi naomba hii hata hiyo watu wengine hawa. Watu wa ODM sasa hivi mmekuwa na watu wa ODM sasa hivi mmekuwa na zoni. James Gakuya ni mboni. James Gakuya ni mtu atawaza aona mtu atawaza aona hakuna kitu. So Mr. Speaker, hakuna kitu. So Mr. Speaker, Sudi anahukumiwa kusababisha mzee mwingine hapa Runda, mzee mwingine hapa Runda, ati mnataka kumnyang'anya shamba ya familia Runda, ati mnataka kumnyang'anya shamba ya familia. Wewe Kororia wewe.
Kwanza mimi duty 27 pale ya UDA. Patane Kisumu. I will be there huko Kisumu. Hii serikali lazima ikuwe ya one term. Asante sana wanabunge. Namwambia kama wewe uko na ndoto ya kusimama juu kiti hakuna kupewa kiti ya kunikubali kuongea na yeye na nilani na tutakuwa one one one.
Matopeni Spring Valley Ward.
Mnyamaze bwana.
And I am in one term. Alafu mambo ya governor, mimi na support Babu Owino because Nairobi ndio Kenya. Nairobi, if well managed, can cater for 70%. Gachagua wanisaidie, wakina Kalonzo, God bless Kenya. Thank
So watu wakitarajia, nasema hiyo ni ndoto ya mchana. Kwa mtu ati juu ni kabila yetu, kumbe sawa. Hiyo tunaanza, charity begins at home. Tunaanza na hapa penye nimesimama hapa, munachagua kiongozi juu ni kabila yenu, sawa, lakini kazi inafanyika hii Nairobi, tunasema afadhali.
Meza moja na matajiri. Sasa kuna ubaya gani yako ukienda pale Mama Lucy upate huduma sawasawa, ili ukienda pale Mama Lucy upate ya kwamba dawa iko, ili ukienda pale pale Mama Lucy. Hivyo wale ambao wanapinga Gaucho, Gaucho kazi yake isikizwe, kwa sababu ni Gaucho ambaye anaweza kuja hapo kwa kijiji na nichague mimi, ani identify mimi kama niko na ua mimi. Kwa hivyo wale ambao wanapinga Gaucho, Wawache kupinga Gaucho, wampe nafasi afanye kazi, kwa sababu yule ambaye amewasimamia pale kama chairman ako na masomo ya kutosha, kwa sababu Gaucho hajasimamia mtu pale ndiye aende atibu watu. Gaucho anawakilisha mtu wa chini. Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba Gaucho amepewa kazi na amehitimu, na mimi nimeshukuru Sakaja tutakuwa na itapigwa itangazwe ya kwamba nani ameshinda, na wewe tayari umeshajua ya kwamba ati wale ambao wanasema one term ni wengi kuliko wale ambao itafanywa ni mtu mmoja amepewa jukumu ya kutangaza nani ameibwa. Ita hapa baada ya uchaguzi, wewe ndio mkabila ambaye anafaa kushikwa na uwekwe ndani. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba IEBC chairman ndiye atatupea mshindi, na huyu mshindi tutapewa ndio tutakubaliana nayo. Asante sana.
Thank you. I think tumeshika
Walikuwa hapa Mama Lucy. Si hakukwanga na madawa. Sasa Gaucho ndiye atafanya dawa ikosekane, kupeleka upumbavu yenyu huko. Sa Gaucho, Mama Lucy itaanguka. Wapeleke ujinga huko. Wale wanasema ati Gaucho sijui hajasoma, wasomi wenye walikuwa na madigrii, walikuwa hakuna madaktari wanagoma, mabodi wale walikuwa wamesoma sana wakukua.
So kuna hii thumbnail, anza weka live, weka live.
Upeleke ujinga yenyu hapa ni yangu.
Andika title.
Kula usiwache kula kabisa. Na mimi nataka kusema hivi, sisi ni watu wa one time. Tunamkanezea barabara ya kwenda nyumbani. Sisi Wamalwa kweli wa
Naenda nyumbani 2027, naenda nyumbani 2027. Nataka kukupongezi lakini umetukumbuka late. Nataka kukupongezi lakini umetukumbuka late. Gavana, ungetupea hiyo wewe unachosahii ukiniona huko ni nini? Ken wa Maria, wewe ungepewa kazi ya kuendesha watu, wewe ni dereva upeleke watu Mombasa ama Tigoi. Sasa Mr. Speaker, mambo ya Ken Manya maandamano, Mr. Speaker, maandamano yenye sahii tumebaki nayo, kama kitu haiendi vizuri kwa serikali inastahili tupigie sasa. Ukipiga kelele unatoa 10 bob. Sasa 30 bob, hebu niambie 30 bob kwa lita, wameongeza 30 bob. Hiyo sasa ni kunyonga, si maandamano. Tunafanya maandamano kwa sababu ya uchumi ya hii Kenya yetu. Tunaambia serikali hiyo kitu tumekataa, ndio maana utatuona kwa street. Sasa mimi naambie mafuta inatuumiza, mwache microphone. Kia jamaa ametoa mada hapa ati kura itaibiwa, imepangwa kuibiwa. Mr. Speaker, mimi naomba serikali wakuje wachukue huyo mwenye ametoa huyo mada. Wewe unakuja kwa microphone ati yeye ameshaona hakuna kuiba. Raundi hakuna kuiba. Kura utaiba namna gani? Mr. Speaker, protect me. Hii ni kelele gani?
Omosh.
Omos bwana boom, kuna kura. Hakuna vile utaiba kura. Raundi hii Wajaluo wenye watapiga kura huko huko Luo Nyanza, najua lakini Mr. Speaker, mimi yes Saturday tumechoka na hii serikali. Ruto tumechoka na hii serikali. Ruto tumechoka na serikali yako. Leo umeleta Museveni hapa, mzee analala kwa kiti. Tumechoka na serikali yako. Leo umeleta Museveni hapa, mzee analala kwa kiti. Na unajua vizuri Murkomen hapa akaenda kudanganya, akampea pesa afungue studio, mwenye alikuwa anaitwa Kibikibi. Kumbe hiyo ni pesa ya shamba, mwenye alikuwa anaitwa Kibikibi. Kumbe hiyo ni pesa ya shamba ya wananchi, ya wananchi. Unaona hiyo maneno tu, mtu simu enda lock. Unaona hiyo maneno tu, mtu simu enda lock huko Mathare, enda lock hiyo, unachukua maandamano. Kumbushe huyu jamaa bora pesa Kenya tunaona. Mr. Speaker aongea pesa Kenya tunaona. Mr. Speaker aongea ana kinyumu sanda akakikuja bunge.
Order, member.
Asante
Order, member.
James Gakuya, James Gakuya.
Mr. Speaker, sisi tunaongea Nairobi, muliona juzi kuleta mali vijana wanachukua tu kwa mama tembea na juu kanyage Kisumu at juu kanyage Kisumu at kama wewe.
Ambaye nilichagua 2022 na bado nimempatia muda.
Nimempatia muda wa 14 months.
Order member.
Spika, naambiwa niamke na nimekaa kama hakuna mtu hapa. Yaani siku hizi mnanichukia aje hivi?
Bwana nani?
Sasa spika tena amemchukia na ni mimi. Sasa spika tena amemchukia na ni mimi.
Johnson, nitaangalia wapatie Sakaja muda afanye kazi yake akamilishe. Wewe kama uko na mwingine, anza kujipanga na wako, tutakutana wakati ukifika, Mr. Speaker. Na mara mingi wanasema jinsi ambavyo watu wengine pia ambao pia wanawapinga wale pia serikali imefanya kuona mambo mengine ikifanyika pia wanawapinga wale pia serikali imefanya kuona mambo mengine ikifanyika pale wao wako. Mr. Speaker, nimesikia kwamba chama kimeshazinduliwa wako. Mr. Speaker, nimesikia kwamba chama kimeshazinduliwa. Kwa hivyo chama nchi mahali ambao tumefika, wananchi wamekuwa werevu, kwa sababu hawa wananchi, hawa viongozi wetu ni wakora, ni wakora, wanaenda kuambia wananchi kwamba mnadhulumiwa na ilhali wao ndo na benefit. Mr. Speaker, angalia mtu kama Gachagua anatibiwa na SHA, wewe watu wa kama Murkomen ameuseta rumors hapa katika bunge la Jakarta, Mr. Speaker, kwa sababu kuna idara za kutosha hapa nchini Kenya ambazo zinaweza fanya uchunguzi. Kama Murkomen atapatikana makosa ama Sudi atapatikana makosa, watafungwa wawekwe ndani, Mr. Speaker. Otherwise tuachane na mambo na propaganda na uongo ambazo haziko katika mahali popote, Mr. Speaker.
Mada hapa ndani. Hatuwezi kukua na CS wa security jambazi. Huyu mtu ndio alikuwa na hawa watu inafaa wawekwe waua nyinyi wote 2027. Huyo mtu ako State House, huyo ajalingi atawaua nyinyi wote. Maneno ya ugavana wa Nairobi, huyo mtu anaitwa ni mchapa, ni mchapa, ali kabila gani? Mtu mwenye hajai kuwa gavana Nairobi ni Mkikuyu peke yake. Na wana Nairobi, wacha niwaambie, Kikuyu peke yake. Na wana Nairobi, wacha niwaambie, tukichagua watu ambao so watahakikisha biashara ya Nairobi imesimama. Tukichagua Mkikuyu anaitwa James Bazuu, Nairobi maji wanaweza kubali wapeleke. Sasa mnachagua mtu anatoka Homa Bay anaitwa James Bazuu, Nairobi maji wanaweza kubali wapeleke. Sasa mnachagua mtu anajali watu wa Nairobi. We tuchague James Gakuya, sawa? Tu James Gakuya atafanya. James Gakuya amesema kuwa ya kwamba akichaguliwa hivi pap, vijana kwa kila constituency sababu ya 30 watakuwa wana uchafu imeokotwa. Tumesema pia siwale hizi maneno ya sewage inawasumbua, sewage inaingia kwa maji yenu. James Gakuya atahakikisha kuwa ya kwamba hiyo vitu
Bye.
Chukua spika.
tumetengeneza. Ukisikianga James Gakuya na nyang'anywanga cha lazima.
Enda ukae chini. Enda ukae chini.
Speaker. Keza hapo wanajipata a lot of calls, a lot of messages kwa watu wa broad base, Mr. Speaker. Na hata watu wenye wanapangwa kupiga oria wanatupigia simu, Mr. Speaker. But party leader wa ODM James Aggrey Bob Orengo, mkuje musikie wamekubali ndio party leader wa ODM. Kama hutaki James Orengo na uko hapa, enda Uganda ama uangalie ama ujinyonge. Juu Kenya pia iko na population mingi, watu pige. Lakini hao wameamua kutuattack. And if you have been sent to attack us, usikanyage break. We kuja tu wekelea uria ngumi, tunakuja. Kama ni mbaya itakuwa mbaya. Sisi tunasema William Samoei Ruto anaenda nyumbani kwa sababu yeye ndiye ana organize venye sisi tupigwe. Alisema nataka strong opposition. Sisi tuna speak allow me today. Unajua naonanga huyu jamaa ananyamaza tu. Nataka kuambia Gaucho kitu moja. Sasa utatumika. Sasa utatumika kusema eti ukizanga utampiga risasi ni ujinga, ni chochote. Na kama wamepanga mbaya kila mtu, so tuna wakina Fred Ouda. Nini ndio? Asante.
Oh, mimi nilipoteza brother yangu na tunazika hii weekend. Tunazika on Sunday. Kwa hivyo mimi na travel leo usiku saa hii Mr. Speaker, kwa hapa maybe wenye wanapiga kura bure ni William Samoei Ruto peke yake. Mimi wanasiasa wamenitupa Mr. Speaker. Hii maneno ilikuwa ni maneno kidogo na mimi ndio tegemeo kwetu Mr. Speaker. Hii ilikuwa ni maneno kidogo, hata si wanasiasa, hata Wakenya tu.
Vizuri Mr. Speaker. Kwa sababu watu wa nyumbani sasa hivi ndio wamenitegemea. Wananipigia nywele sauce, tunafanya aje? Kwa sababu wanajuanga mimi naongea na Ruto direct. Hawajuangi hata kama nisema Mr. Speaker. Na hii shamba inasema hiyo mashamba yote Mr. Speaker. Siwe hakuna kitu unaweza weka pale imee. Kwa hivyo Kasuni kama ni hizo wasiwe wanalia, hizo chukua tu Mr. Speaker. Mr. Speaker, mara kwa ballot kuchagua kiongozi kama governor, mkuwe very careful Mr. Speaker. Mimi kura yangu ni moja, iweze pitisha mtu, lakini mimi naomba tu watu wa Nairobi mkuwe very careful wakati mnachagua watu. Tumeona kazi ya hao watu, tumeona kazi ya nani, ya Sakaja. Sakaja amejaribu. Sasa hii watoto wetu Speaker, tumeona uongozi pia anasimama gavana. Mimi sasa naona amekuja anaenda kudance kwa assembly ya Nairobi, anaenda kudance kwa Maleze. Mr. President nataka utaumia kwa maandamano, mwenye ataumia hapo. Ambe Oburu Odinga hajatupea ruhusa. Gaucho, sindano ya ng'ombe na majeresana kwa matako Mr. Speaker. Asante sana.
Naitwa Alfred Odhiambo, mkaaji wa hapa Jacaranda. Nilikuja tu mara moja. Mimi natoka na NDC pale Tamarind Hotel, nyuma ya hii kitu inaitwaje hii Carnival Miller President chini, na tumeongea hivi karibuni, nataka nimlete hapa mpige msasa ndio tuone ni vipi maana hapa hivi karibuni Uchiri wa Jakoya ambao tunaenda naye mpaka Debeni.
Na wako
Kuanzia MC tutakuja kuonana. Nimeona watu wengi leo, nimekuwa na nywele sosu, watu wengi hata sijasalimia. Tumekula chapati pale na uji power. So thank you very much. Mi naitwa Osito mwenyewe Alfred. Asante sana Mr. Speaker.
sasa ameshapata yake.
Awasema kidogo sema
Mimi ni mkaaji hapa. Mimi kwa hapo kwa chief. Sasa mimi ni wa Roots Party. Huyu ameshanena.
hivi karibuni na Mr. Speaker, nimeshukuru maana security ya Jacaranda, bunge la Jacaranda iko imara, wamenikaribisha mzuri, hata nilikuwa nakula miwa hakuna ngwa asante sana, wacha nirudi nilale kidogo.
Awinji.
Mimi ndio Kinyongo Mesheke, National Youth Leader, United Opposition. Huyo mheshimiwa alikuwa hapa mwezi sema hivi, tumekula shida, tumeshiba shida, na hii 2027 tumeamua Sakaja must go home. Sakaja uko na mambo mingi sana, nikianza kutaja hapa nitamaliza kesho, but tunataka ofisi amekalia deposit. So Sakaja 2027 nyumbani. So kwa mwenye tunaleta 2027, sisi kama wana United Opposition tushaamua kiongozi wa 2027 ni mtu amekuwa tested hapa Nairobi kwa mihula mitano, 5 good terms, mbili kama MCA ama councillor, tatu kama mbunge. Kabisa zuia hivi. Sisi kama United Opposition, hakuna mtu mwingine wa women hapo hapo na John, wachague John, wachague mmoja, ile kitu Sakaja na kidogo tu kubomoa mapema. Na mimi naomba hii hata hiyo watu wengine, hii hata hiyo watu wengine hawa. Hata una mbunge wa Gatundu North. Wewe Kororia, wewe wacha mchezo bwana. Wewe Kororia, wewe wacha mchezo bwana. Huyu Kipchumba Murkomen, wewe unatumia nguvu yako vibaya.
Ya UDA na information kesho wale wanatravel kuenda Kisumu. Sante yoyote njuu ya kunikubali kuongea na yeye, na ni lazima tufanye rally pale Tharaka Nithi na watu wote tutaenda pale Tharaka.
Matopeni Spring Valley Ward. Gavana, mimi na support percent ya budget ya Kenya. Macartels walikuwa wametunyang'anya shamba, wengine wakanyang'anya, lakini mimi niliwapigana nao nikabaki. Hata mmoja wa cartels hao ndio sasa huu gavana wa Isiolo Guya alikuwa anasaidia cartel kwa ni Shagwa wanisaidie, wakina Kalonzo hapo Spring Valley watuachie mama wa PLP. Otherwise, God bless you. God.
So watu wakitarajia Murkomen resign, hiyo ni kama ni ndoto ya mchana. Haya, mada na mambo ya gavana ya Nairobi. Shida ya Nairobi ni moja.
Ukabila. Tunachagua mtu ati juu ni kabila yetu. Munachagua kiongozi. Hii Nairobi tunasema afadhali.
Meza moja na matajiri. Ukienda pale pale Mama Lucy utibiwe vizuri, isikizwe na uwezo ambaye amewasimamia pale. Mimi nimeshukuru Sakaja kwa kumbuka sisi watu walio chini. Ya pili, wale ambao wanasema ya kwamba kutakuwa na itapigwa itangazwe kuliko wale ambao wanasema tuta. Amepita hapa.
Tumeshika.
Walikuwa hapa Mama Jo. Kama umepata walikuwa hapa Mama Jo.
Tumeshika.
Kama umepata nafasi Mama Lucy itaanguka. Wapeleke ujinga huko. Wale wanasema ati Gaucho sijui hajasoma, wasomi wenye walikuwa na madigiri walikuwa hata mtu tena anasema ati Gaucho asipate kazi, tunamkanyaga.
So kuna hii thumbnail
Ni maneno ya mimi, siongee story ya mimi siongee story ya sisi tukiongozwa na Rigathi wa Gachagua, Fred Okengo Matiang'i, George Natembeya,
Protest. Earthon nini
Eugene Sambeli wa kwanza. Nyinyi uongo.
copy yote, maka yote alafu copy.
Jana nafikiria sisi ni wajinga. Mimi na George Natembeya wanasema Orengo ndio party leader bwana.
Mada. That's the maana you are out of order.
Wewe unakataa Orengo, wewe ni nani?
You are out of order, bwana.
Orengo ndio party leader bwana.
Wewe unaongea
Party leader. Wewe
Naenda nyumbani, wewe unatupea saa hii, ukiniona huko na huko, nidunge sindano mzuri, ambia watu wani treat vizuri, nidunge sindano mzuri, ambia watu wani treat vizuri. Ndugu yangu ukipata kitu hata mimi pia nimefanya nini? Nimepata. Sasa wewe sasa, Mr. Speaker, mambo ya Ken Maria Kenya, maandamano ni kitu yenye iko kwa nini? Kwa law ya katiba na inastahili. Ndugu yangu, wewe unatoka Bondo na unaishi Mombasa, uelewi Kiswahili. Sasa tulia tu niongee. Ndugu yangu Mr. Speaker, tulia tu niongee. Ndugu yangu Mr. Speaker, Mr. Speaker, ina sasa inatembea na mguu. Ukipiga kelele una Mr. Speaker, ina sasa inatembea na mguu. Ukipiga kelele unatoa 10 bob. Jonga sisi ama huyu jamaa anataka kutupeleka wapi? Na inastahili maandamano sio kila siku. Maandamano sio kila siku. Maandamano tunafanya, utatuona kwa street. Sasa mimi naunga maandamano, Mr. Speaker. Maandamano tunaunga na tunangoja president akirudi, bado tunaenda maandamano. Tumwambie mafuta inatuumiza kwa sababu mafuta ndio uchumi ya Kenya. Mafuta ndio uchumi ya Kenya. Wacha niende kwa hii baada ya mwisho niwache microphone. Kia, mbona wewe unasema kura inaibiwa? Wewe ndio mwizi, wewe ndio mwizi. Na Wakenya wanachukua kadi waende wapige kura. Wewe unakuja kwa microphone ati yeye ameshaona dalili kura itaibiwa. Raundi hakuna kuiba bwana. Raundi hii hakuna kuiba. Raundi hakuna kuiba. Asante. Asante. Mr. Speaker, sisi tuko na kadi. Lakini Mr. Speaker, mimi Yesu lawyer kijana wa Siaya Saturday, watu wa Vihiga, oh, Kisumu tunakuja wewe na party leader wa Siaya. Umechoka na hii serikali. Murkomen ameiba shamba na huyu Sudi. Mr. Speaker, ndio maana Sudi aliita mtu wa bunge hapa akaenda kudanganya, akampea pesa afungue studio, mwenye alikuwa anaitwa Kibikibi. Kumbe hiyo ni pesa ya shamba ya wananchi. Una tu mtu simu enda unachukua mashamba hapa unakula. Kumbushe huyu jamaa ya Oscar Sudi aongeangi kinyuanda akakikuja bunge.
Order, member.
Asante.
Order, order, member.
Anda akakikuja bunge. Asante.
Order, member. James Gakuya, James Gakuya, James Gakuya, asiwe hapa karibu. Asiwe hapa karibu.
Nairobi muliona juzi karibu saa hii gavana ameanza kufanya, saa hii gavana ameanza kufanya kazi. Babu Owino saa hii anatembea na watu wa kuleta na kazi. Babu Owino saa hii anatembea na watu wa kuleta mali hapa Kenya, mali hapa Kenya. Kwa mambo ya rali ya Kisatembea juu kanyage, rali ya Kisatembea juu kanyage Kisumu. Ati Orengo Kama wewe ni CS kina nani?
Mr. Speaker, mimi kama mwalimu
Member,
Spika, naambiwa niamuke na nimekaa kama ni mimi.
Haya, Johnson Sakaja nimempatia contract ya miaka 5 anifanyie kazi. Baada ya kufanya hiyo kazi ni wa Mr. Speaker. Hii mambo ya Kisumu na mara jinsi ambavyo na pia nataka tuwakumbushe kwamba watu wale pia wakuwe tayari. Mr. Speaker, na nimesikia kwa 2027 ikifika, Mr. Speaker, na nimesikia kwa 2027 ikifika tutakutana kwa debe na wananchi wazalendo wataamua ni nani ambaye atapewa uongozi wa nchi. Mahali ambapo tumefika, wananchi wamekuwa werevu, kwa sababu hawa wananchi, hawa viongozi wetu ni wakora, ni wakuu. Hawa wananchi, hawa viongozi wetu ni wakora, ni wakora, wanaenda kwa kina wewe watu wa viongozi wa upinzani kama Murkomen amehusika katika uwizi wa shamba pale Kiambu, kuna idara za kuzi wa shamba pale Kiambu, kuna idara za kuchunguza. Tusile patikana makosa ama shule itapatikana makosa watawazo aziko katika mahali popote.
Mada hapa, wacha niwaambie hivi. Kitu ya kwanza, mimi nataka Murkomen awekwe ndani. Kama anasema ati Fred Matiang'i aliiba shamba ya Ruaraka. Hao nao wamefanya nini? Na mtu mwingine huko anajiita Sudi. Hao nao wamefanya nini? Na mtu mwingine huko anajiita Sudi. Hawa watu waua wana huyo mtu ni bure, hajaweza kazi. Anaitwa Bazu James, ni mchapakazi wa Mjaluo, alikula Nairobi kabila. Niwaambie, so watahakikisha biashara ya Nairobi imesimama. Tukichagua Mkikuyu anaitwa James Bazu Nairobi. James Kaguya huyu, mimi nawaambia maji ingewapeleka. Kitu ya kwanza mjue Wakikuyu wako tu hapa Kiambu. Tu James Kaguya atapa. Biashara Wakikuyu wako tu hapa Kiambu. Tu James Kaguya atapa. Ya 30 watakuwa
Spika, nataka kuenda kwa mada. Na 2027 mimi ndio senator wa Siaya County. Naona wengine washajitokeza hapo wanajitangaza. Hata a lot of calls, a lot wana sisi tuna party leader wa ODM. Population mingi watu wametupisa. Lakini hao wame we kuja tu wekelea uria tupisa. Lakini hao wame we kuja tu wekelea uria watu wako njaa. Hospitali ni barabara zijajengwa, lakini tunakuwa watu wako njaa. Hospitali ni barabara zijajengwa, lakini tunakuwa sisi tunakuja. Speaker, allow me. Zai utatumika kusema eti ukiwa MP unaweza piga babu risasi. Tumenyamazanga tu wewe. Tumenyamaza, utampiga risasi tutakupea umpini fani chochote. Na kama wamepanga mbaya kila so tunakuja hapo. Na nataka kuambia wakina Faruk, wakina Fred Ouda, sisi tunakuja hapo Kisumu. Na tunataka mfanye the worst that you can do. Tunakuja. Eti nini ndio ama anapatikana kwa mto. We are coming. Asante.
Mimi nilipoteza brother yangu. Najua mako hapa maybe si wanasiasa vizuri vizuri. Kwa sababu watu wa nyumbani sasa hivi ndio niseme wanabunge wa Jacaranda wamesimama na mimi, ndio niseme wanabunge wa Jacaranda wamesimama na mimi. Kwa hivyo nimesikia mtu ameongea hapa Oscar. Kwa hivyo nimesikia mtu ameongea hapa Oscar Sudi. Mr. Ni Oscar Sudi na nani? Na Murkomen, Mr. Speaker. Hiyo ngori imewapata watu watatu. Na mimi kupenda kwangu tu Mr. Speaker. Na hii shamba inasemekana imetoka Mount Kenya, Mr. Speaker. Na kwa hii Kenya tunajua wenye waliiba shamba. Watu kama ukina Uhuru Kenyatta wameiba mashamba. Mada nyingine Mr. Speaker, hii ya governor Mr. Speaker, hiyo sitaongelea sana Mr. Speaker. Lakini wana Nairobi, wakati mnaenda mkuwe very careful wakati mnachagua watu. Tumeona kazi ya hao watu. Tumeona kazi ya nani? Ya Sakaja. Sakaja amejaribu. Sasa hii watoto wetu wanakula kila Speaker. Tumeona uongozi ya huyu bubu Mr. Speaker. Huyu bubu mwenye amezaliwa, mwenye ako hapa Dandora amesimama hapa. Kakuya yeye.
Na kama anadanganya, mimi sasa naona amekuwa Nairobi, kwa Mr. Speaker, anaweza fanya kwa Mr. Speaker, anaweza fanya kwa kuweka juu ya sura tu, kwa kuweka juu ya sura tu. Kwa hivyo Mr. Speaker, haya mimi naongelea ya Kisumu, haya mimi naongelea ya Kisumu nimalize, lakini mwenye ataumia hapo ambulance wepo Oburu Odinga hajatupea.
Naitwa Alfred Odhiambo Jacaranda. Nilikuja tu mara moja. Nataka nishukuru Mungu na President Roots Party.
Pesa yangu
Mr. Speaker, mimi ni wa na NDC O Miller anavai Senator Nairobi na Roots Party. Tunaomba hivi, tutakaa na President chini na tuna Nairobi na naona hapa hivi karibuni awaongeleshe na tuuze ajenda za Roots Party. Kiongozi wetu ni Luchi, kuanzia MCA mpaka president, tutakuja kuonana. Nimeona watu wengi leo, nimekuwa na nywele sosu, watu wengi hata sijasalimia. Tumekula chapati pale na uji power. So thank you very much. Mi naitwa kidogo
Mimi hapo kwa chief. Mimi ni wa Roots Party. Huyu ameshanena mengi, sasa siwezi rudia. Ni hivyo vile ameongea. Asanteni sana.
sema
hivi karibuni, nafikiri haitamaliza wiki 2, nakuja hapa, nawaomba mumkaribishe vizuri. Na leo Mr. Speaker, hata nilikuwa nakula mingwa asante sana, wacha nirudi nilale kidogo.
awinji.
Mimi ndio Kinyongo, mimi ndio na hiyo mheshimiwa alikuwa hapa mwezi date 10 wa 8. So Mr. Speaker, nikiingia kwa mada hapa direct, nasema home, nataka kurectify hiyo shida yako 2027. Na mnakumbuka Sakaja alikuwa impeached, hata sijui anafanya niko sisi ye ama kansela tatu kama mbunge. Kabisa zaidi Mr. Speaker, ni 2022 venye huyu jamaa alishinda na landslide. Naongea kuhusu James Mwangi Gakuya wa chama ya DCP. Na mimi niambie United Opposition ama niambie Wakenya hivi, sisi kama United hapa naongea John, wachague moja, John wachague moja, twende nomination watupee moja, kwa sababu Wakisii pia ni wafanyibiashara, na ukiangalia ile kitu Sakaja anafanya saa hii kidogo tu kubomoa, kubomolea hustlers, kubomoa Gikomba, hiyo ndio itakuwa ajenda kuu, kwa sababu hapa Nairobi Gikomba, hiyo ndio itakuwa ajenda kuu, kwa sababu hapa Nairobi hakutaweza au hata so mbunge wa Gatundu North anahukumiwa yaisha ongea upuzi. Saa hii unaenda kunyang'anya watu shamba ya familia worth billions, worth billions. Tunauliza serikali, tafadhali muachane na huyu na ai. Tunauliza serikali, tafadhali muachane na huyu na ai. Asante.
Haya, kwanza mimi ni 27 pale Tharaka Nithi. 2022 nilisimama nikaanguka, nilikuwa na independent, nikaibiwa na hii serikali ya UDA. Patane Kisumu, I will be there huko Kisumu. Hii serikali lazima ikuwe ya one term. Yoyote hii Kenya kunikubali kuongea na yeye, na ni lazima tufanye rally pale Tharaka Nithi na watu wote tutaenda pale Tharaka Nithi na tuta
Gavana, mimi na support babu Makates walikuwa wametunyang'anya shamba. Gavana wa Isiolo Guya alikuwa anasaidia cartel kwa kutunyang'anya shamba. Mimi nikakodoa macho, nimesimama. Hata walikuwa wamenithreaten, nikaenda Shagwa wanisaidie, wakina Kalonzo hapo Spring Valley watuachie mama wa PLP. Otherwise, God bless you, God bless Kenya.
So watu wakitarajia Murkomen na resign, hiyo ni kama ni ndoto ya mchana. Na mtu ati juni chagua kiongozi juu ni kabila yenu, sawa, lakini kazi inafanyika hii Nairobi tunasema afadhali.
Meza moja na matajiri. Sasa kuna ubaya gani Gaucho akuchaguliwa pale ili akuwakilishe wewe mtu wa chini, ili mambo yako ukienda pale Mama Lucy upate huduma sawa. Hivyo wale ambao wanapinga Gaucho, Gaucho kazi yake kuenda pale ni kuwakilisha mtu wa chini, ili hata yeye maoni yake isikizwe, kwa sababu na uwezo kiwa mimi ambaye pale ndiye aende atibu watu. Gaucho anawakilisha mtu wa chini. Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba Gaucho amepewa kazi na amehitimu, na mimi nimeshukuru kutakuwa na haijapigwa itangazwe kuliko wale ambao wanasema tuta ile itafanywa imeibwa. Ita hapa baada ya uchaguzi.
I think tumeshika.
Walikuwa hapa Mama Lucy. Siaku kwangu cho. Mama Lucy itaanguka. Wapeleke ujinga huko. Wale wanasema ati Gaucho sijui hajasoma, wasomi wenye walikuwa na madigiri walikuwa kwenye board hapa Mama Lucy hajasoma, wasomi wenye walikuwa na madigiri walikuwa kwenye.
So uko na hii thumbnail kwa nini? Uko na kwa gallery. So uko na hii thumbnail kwa nini?
Ukienda kwa hiyo Mama Lucy hakuna dawa.
Sawa, toa tu yote. Toa yote.
Aya, hakuna aya, hakuna madaktari wanagoma, mabodi wale madaktari wanagoma, mabodi wale walikuwa wamesoma sana wakukua, wale walikuwa wamesoma sana wakukua.
Anza. Toa yote. Anza. Weka live, weka live. Weka live, weka live.
Mpeleke ujinga wenu hapa, nikipata mpeleke ujinga wenu hapa, nikipata mtu tena na yangu kula, usiwache kula kabisa.
Haya, andika title. Haya, andika title.
Na mimi nataka kusema hivi, sisi ni watu wa one term na hakuna mtu atatutoa hapo. Tengenezea barabara ya kwenda nyumbani, tengenezea barabara ya kwenda nyumbani.
Juu protest.
Tebaya.
Mimi siongee story anatembea.
Hiyo.
Sisi tukiongozwa na Rigathi wa Gachagua, Fred Okengo Matiang'i, George Natembeya, Eugene Wamalwa,
Reaction. React on nini yesterday protest. Or react on Gachagua protest.
hata babu si ndio huyu hapa, si babu ndio huyu hapa, si yako kwa one term. Sasa wacha niwaambie hivi, wacha niwaambie kwa ya kwamba huyu Rais William Ruto ndio tapeli wa kwanza. Nyinyi mli uongo.
Copy yote.
Jana nafikiria sisi ni wajinga.
Maka yote alafu copy.
Mimi nataka kuambia watu wako Italy, kule ni tapeli wa kwanza hapo kule Italy. Na George Natembeya ndio Alpha, Orengo ndio party leader.
One second.
Orengo ndio party leader. Orengo ndio party leader.
Finya.
Wale watu wanasema Orengo ndio party leader bwana. Wewe unakataa Orengo, wewe ni nani? Orengo ndio party leader. Wewe unakataa, wewe ni nani Omoshi? Wewe ni nani?
Narudisha
Wewe na kwa Oburu, sisi tuko kwa Orengo.
go live. Uko na data?
Orengo power.
Eh.
Orengo.
Na ndio hiyo kazi mapema. Wewe unatupea ucho saa hiyo ya nini? Nimepata. Sasa wewe fanya kazi upate kitu kidogo 2027 ukuje kwa kiwanja Gaucho. Ken wa Maria. Sasa Kenya, maandamano ni kitu yenye iko kwa nini? Kwa law ya katiba na inastahili, Mr. Speaker, inastahili tukiujonga sisi ama huyu jamaa anataka kutupeleka wapi? Na inastahili maandamano sio kila siku. Maandamano tunafanya maandamano kwa sababu ya uchumi ya hii Kenya yetu. Tunaambia serikali hiyo kitu tumekataa, uchumi ya hii Kenya yetu. Tunaambia serikali hiyo kitu tumekataa, ndio maana utatuona kwa street. Sasa mimi niwache microphone. Mr. Speaker, sikia jamaa ametoa mada hapa ati kura ikuje. Mbona wewe unasema wewe unakuja kwa microphone ati yeah, hakuna kuiba. Raundi hakuna kuiba. Kura utaiba namna gani? Mr. Speaker, protect me. Hii ni kelele gani? Omos bwana goon. Asante. Uko na William, uko na shida. Uko na shida ndugu yangu. Sasa wewe angalia vile utapangwa. Angalia vile utapangwa, lakini Mr. Speaker, mimi Yesu lawyer, kijana wa Siaya lawyer, kijana wa Siaya County, mimi ni one term. Na mimi namalizia nikisema ya kwamba county, mimi ni one term. Na mimi namalizia nikisema ya kwamba on Saturday watu wa Vihiga mjitomo Kisumu tunakuja wewe. Naambianga serikali kuu ya William Samoei Ruto, hii serikali tumechoka na hii serikali. Murkomen ameiba shamba na huyu wananchi. Unaona hiyo maneno? Unaona hiyo maneno? Bwana Murkomen, hata hii kazi yako tunaweza kupigia tu, unachukua mashamba hapa unakuwa. Nikumbushe, huwezi pora pesa Kenya, tunaona gazeti imetoa, alafu huyu jamaa baada ya kukofisi. Wacha niende kwa mada ya gavana wa Nairobi.
Mr. Speaker, mambo ya Nairobi hata aongeangi, anaongeanga sadaka akikuja bunge.
Order, order member.
Asante.
Order. Haya. James Gakuya anatusiwa ati yeye sijui ni bubu. Wewe mi nataka protect James Gakuya asitusiwe hapa kama wewe uko.
Hiyo ni swali. Hiyo sio swali.
Hiyo ni swali, Mr. Speaker.
Mimi usinimutusi.
Eh.
Nani ametusi? Usitusi James Gakuya ni bubu.
Neno live
Wa Nairobi muliona juzi karibu saa hii gavana ameanza kufanya kazi. Babu Owino saa hii anatembea na watu wa kuleta mali hapa Kenya. Uliona Chinese ule ndiye huyo ndiye amesimamia pikipiki zote za Kenya. Saa hii vijana wanachukua tu pikipiki.
Pika swali.
Swali maana yale anaenda matanga nyumbani. Swali gani? Asante, asante, asante. Naenda kwa mambo ya rali ya Kisumu, alafu nikae chini, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Raila Amolo Odinga hakuwa anatembea na waoga. Raila Amolo Odinga hakuwa anatembea na wanawake waoga. Alafu kuna mtu mwingine juzi tu ni amepewa kitu kingine kidogo, anaanza kutusumbua ati mtu anatutisha. Mimi Yesu lasi nisikanyage Kisumu, ati Orengo asikanyage Kisumu. Mr. Speaker, good. Mr. Speaker, good. Protect me. Good. Asante. Ati jamaa anatuambia ati hatutakanyaga Kisumu. Tunakuja na tunaanza na Vihiga, tunakuja Kisumu, Kisumu tunakuja na wewe. Kama wewe ni CS ama PS, fanya kazi yako, waachana na Wajaluo. Saa hii Wajaluo ndio goods na Waluya kidogo kama wakina nani, unaona.
Waluya wagani bana?
Asante.
Angalia maslahi yenu. Hiyo ndio swali number 1. Mr. Speaker, mimi kama mwalimu at this stand, niko na governor ambaye nilichagua 2022 na bado nimempatia muda. Nimempatia muda wa 14 months.
Order member.
Yes.
Spika, naambiwa niamuke na nimekaa kama hakuna mtu hapa. Yaani siku hizi mnanichukia aje hivi?
Bwana nani? Kuna mtu ana
Sasa spika tena amemchukia na ni mimi, si mimi.
haya.
Tunaelezea.
So Speaker alikuwa anasema gavana wangu ambaye nilichagua 2022 Johnson Sakaja, nimempatia contract ya miaka 5 anifanyie kazi. Baada ya kufanya hiyo kazi nitaangalia utendakazi wake, then from there nitaamua where to go. Kwa hivyo naomba Wakenya wa Nairobi wapatie Sakaja muda afanye kazi yake akamilishe. Wewe kama uko na mwingine, anza kujipanga na wako, tutakutana wakati ukifika, Mr. Speaker. Hii mambo ya Kisumu, Mr. Speaker, hawa jamaa walinda mwananchi wako na uhuru wa kwenda mahali popote, na mara mingi wanasema kwamba hii bunge na Kenya mzima kuna demokrasia, kuna demokrasia ya kuongea na kufanya mambo ambayo wanataka kufanya, jinsi ambavyo tunafanya katika bunge la Jacaranda hapa. Kwa hivyo wakina Sifuna, wakina nani, wakina Babu wako na uhuru wa kwenda pale, na pia nataka tuwakumbushe kwamba wanapoenda pale Kisumu wakumbuke kwamba watakutana na watu wengine pia ambao pia wanawapinga. Wasifikirie kwamba popote wataenda wanaungwa mkono, na chochote ambao kitafanyikia pale pia wakuwe tayari kwa hicho, kwa sababu hii nchi si ya watu ambao watakuwa wanatumia kifua na kiburi.
Spika. Swali. Spika, swali.
Hii nchi si ya kiburi na hii si nchi ya kutumia kifua, Mr. Speaker. Kwa hivyo wao wakienda pale na wasifanye mambo waseme ni serikali imefanya, kwa sababu jukumu kubwa la serikali ni kulinda mwananchi, haswa kulinda viongozi. Kwa hivyo hataki kuona mambo mengine ikifanyika pale. Wao wako uhuru wa kuongea na wananchi, wakati ukifika wananchi wataamua 2027 ikifika njia ni upi. Mr. Speaker, na nimesikia kwamba chama kimeshazinduliwa. Kwa hivyo chama chao watengeneze vizuri, sisi tunawangoja 2027 ikifika tutakutana kwa debe na wananchi wazalendo wataamua ni nani ambaye atapewa uongozi wa nchi. Mahali ambao tumefika, wananchi wamekuwa werevu, kwa sababu hawa wananchi, hawa viongozi wetu ni wakora, ni wakora, wanaenda kuambia wananchi kwamba mnadhulumiwa na ilhali wao ndo na benefit. Mr. Speaker, angalia mtu kama Gachagua, kina Kalonzo Musyoka wanaambia wananchi kwamba SHA haifanyi kazi.
Na yeye mwenyewe amejiandikisha kwa SHA. Pauline Musyoka wa Kalonzo Musyoka anatibiwa na SHA, lakini anakuja kuambia mwananchi kwamba hii SHA haifanyi kazi. Hii mahali tumefika, wananchi tumerevuka. Wewe watu wa viongozi wa upinzani watafute watu wajinga wa kudanganya, Mr. Speaker. Mtu amesema kuhusu Murkomen, Mr. Speaker. Kama Murkomen amehusika katika uwizi wa shamba pale Kiambu, kuna idara za kuchunguza. Tusilete rumors hapa katika bunge la Jacaranda, Mr. Speaker, kwa sababu kuna idara za kutosha hapa nchini Kenya ambazo zinaweza fanya uchunguzi. Kama Murkomen atapatikana makosa ama Sudi atapatikana makosa, watafungwa wawekwe ndani, Mr. Speaker. Otherwise tuachane na mambo na propaganda na uongo ambazo haziko katika mahali popote, Mr. Speaker.
Mada hapa, wacha niwaambie hivi. Kitu ya kwanza, mimi nataka Murkomen awekwe ndani. Hatuwezi kukua na CS wa security jambazi. Huyu mtu ndio alikuwa anasema ati Fred Matiang'i aliiba shamba ya Ruaraka. Hao nao wamefanya nini? Na mtu mwingine huko anajiita Sudi. Hawa watu inafaa wawekwe ndani. Hatuwezi kukuwa na CS ambaye ni mwizi. Hatuwezi kukuwa na MP ambaye ni mwizi. Mwizi wao mkubwa ni Ruto. Na mjichunge 2027, mkichagua huyu mtu atawaua nyinyi wote 2027. Huyo mtu ako State House, huyo ajalingi atawaua nyinyi wote. Maneno ya ugavana wa Nairobi, na wana Nairobi mnisikize mzuri. Unajua kuna Sakaja, huyo mtu ni bure, hajaweza kazi. Kuna mwingine sijui mnasema Babu Owino, huyu ndio failure mkubwa, hata MP barabara mwenyewe hawezi tengeneza. Mimi nasema hapa kama ni mtu wa Babu Pole. Na kuna mtu mwingine Joshua Angel ameenda tamu ngapi? Tatu. Maana anafanyanga anaitwa Bazu James Mwangi Kaguya. Huyu mtu ni mzuri, ni mtamu kama peremende, ni mchapakazi. Wana Nairobi, mimi nawauliza, Sonko alikuwa kabila gani? Si Mkamba? Alishindwa Nairobi mpaka akafukuzwa na Uhuru Kenyatta. Kidero alikuwa kabila gani? Mjaluo. Alikula Nairobi akaamua kwenda, after kukula akaenda Homa Bay. Saa hii Sakaja ni kabila gani? Ni Mkalenjin. Ameshindwa kazi, tufurushe yeye aende nyumbani.
Kaja ni Mluya.
Yes. Yes. Mtu mwenye hajai kuwa gavana Nairobi ni Mkikuyu peke yake. Na wana Nairobi, wacha niwaambie, hata Biblia inasema if you walk with a successful person, anakuibia vile utakuwa successful. Tumekuwa tukichagua watu ambao ni bure, hawana mali Nairobi. Hawa Wakikuyu ni investors wa Nairobi, so watahakikisha biashara ya Nairobi imesimama. Tukichagua Mkikuyu anaitwa James Bazu. Sasa saa hii maji ilikuwa inawapeleka, si ni ukweli?
Ole kamera.
Mkikuyu angekuwa ndio gavana wa Nairobi, James Kaguya huyu, mi nawaambia maji ingewapeleka. Kitu ya kwanza mjue Wakikuyu wako tu hapa Kiambu, maji wanaweza kubali wapeleke. Sasa mnachagua mtu anatoka Homa Bay, anajali watu wa Nairobi. We, tuchague James Kaguya, sawa? Unanisikia? James Bazu ni mtu ambaye ni muungwana, na wacha niwaambie zile vitu James Kaguya atafanya. James Kaguya amesema kuwa ya kwamba akichaguliwa hivi pap, vijana kwa kila constituency, sababu Nairobi ni chafu, sababu Nairobi ni chafu, vijana zaidi ya 30 watakuwa wana maintain hapa Embakasi ward. Kwa kila ward kutakuwa na vijana wa kuhakikisha uchafu imeokotwa. Tumesema pia sewage, hizi maneno ya sewage inawasumbua, sewage inaingia kwa maji yenu. James Kaguya atahakikisha kuwa ya kwamba hiyo vitu tumetengeneza. Ukisikianga James Kaguya na nyang'anywanga cha lazima.
Spika, nataka kuenda kwa mada. Na 2027 mimi ndio senator wa Siaya County. Naona wengine washajitokeza hapo wanajitangaza. Spika, nataka kuenda kwa mada.
Kuna threat yenye imetoka na Mr. Speaker, na tunapata a lot of calls, a lot of messages kwa watu wa broad base, Mr. Speaker, na hata watu wenye wanapangwa kupiga oria wanatupigia simu, Mr. Speaker. But I want to inform the resident of Kisumu, Mr. Speaker, we are coming with peace. Sisi tunakuja kutangaza injili ya amani na tunakuja kuambia the reason why William Samoei Ruto must go one term. Na party leader wa ODM James Aggrey Bob Orengo Mwakili amekaribisha kila mtu wa Kisumu, hata nyinyi magunzi mkuje musikie injili ya James Aggrey Orengo. Huyo ndio mtu tumechagua kama party leader, na huyo ndio mtu wa Kenya wamekubali ndio party leader wa ODM. Kama hutaki James Orengo na uko hapa, enda Uganda ama uangalie ama ujinyonge. Juu Kenya pia iko na population mingi, watu wamejaa, shida pia ni mingi. So James Orengo yeye ndio party leader wa ODM, na ninataka kuambia hao watu wanapanga watupige. Sisi tunakuja Kisumu, na kama mbaya ni mbaya, tumeamua tunakuja kutangaza peace, lakini hao wameamua kutuattack. And if you have been sent to attack us, usikanyage break. We kuja tu, wekelea uria ngumi pa kuja tu juu sisi hatutaishi kwa nchi yenye tunauziwa uoga. Watu wako njaa, mahospitali ni ovyo, hakuna madawa kwa hospitali, mashule zijajengwa, mabarabara zijajengwa, lakini pesa ya kulipa goons wapige wakina Orengo, wakina Babu Owino iko. Sisi tunasema tunakuja, kama ni mbaya itakuwa mbaya, kwa sababu the president of this country hataki kutangaza peace, na sisi tunasema William Samoei Ruto anaenda nyumbani kwa sababu yeye ndiye ana organize wenye sisi tupigwe. Alisema nataka strong opposition. Strong opposition imetoka, wakina James Orengo wametoka, lakini hataki hiyo sahi, na ni kitu yeye ndiye alisema nataka. Sisi tunakuja, na kuna watu watatu wametumwa, na hiyo tuko na full information. And Mr. Speaker, allow me today. Unajua naonanga huyu jamaa ananyamaza tu. Nataka kuambia Gaucho kitu moja. Sahii utatumika. Sahii utatumika kusema eti ukiwa MP unaweza piga Babu risasi. Tumenyamazanga tu wewe. Tumenyamazanga tu, lakini hujui huyo mtu unaitanga jina yake, hujui vizuri. Eti unasema unajua Babu kuliko kila huyo jamaa, wewe humjui. So venye unatangazanga utampiga risasi, tutakupea umpige. Na ikishindikana, wacha sisi pia tu action sasa. Juu hii ni ujinga, hatuta tolerate. Gaucho has been threatening Babu Owino everywhere. Na serikali haifanyi chochote. Serikali haifanyi chochote. Sisi tunamwangalia, tunanyamaza.